Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tunasema shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for your support, love and everything. We really do appreciate. Now it has been panda shuka, nipe nikupe between this family of Mama Gift, Baba Gift and whatever. But kidogo tu kabla tujaongelea hivyo, leo niko na kijana barubaru, eh?
Ni aje J?
Kijana shuka nywele. Kijana diga, inangwaje
Madigaga.
madigaga, digaga ama dig, okay, sawa. Goggles.
Mi
Mnaona aje bwana, eh? Mliambia kijana ako handsome mkamkosea.
sio hivyo.
Sasa
Shule tuko tunaambia ujana ni moshi na inapita. Sasa tutumie vizuri. Afu long time bro.
Ukoaje ndugu yangu?
Niko salama.
Unajifeel aje saa hizi?
Sasa niko poa. Issues mingi zili happen, so ndo maana yake hawajakuwa nawe pamoja.
Aha.
Sasa I'm good. Unaona I can talk, I can walk, nimekuja hapa.
You know, nimeanza kukuintroduce nikasahau kuna mgeni anakuja, nilikuwa tutaongea. Sawa. Guys, kuna
Okay, JK.
hapana. Wacha nimfungulie umuone. Buda. Karibu sana. Umefika?
Bana.
Umefika? Na leo umepanda stairs haraka aje? Soja ameniambia saini wamekufungulia.
Nakwambia siku hizi nimekuwa mama na baba. Wah.
Eh?
Niaje bro?
Nini mbaya?
Kia nani?
Hebu msongee akae hapa hivi.
Acha hivyo tu.
Acha akae hapa.
Songea nimechoka bana. Wewe. Unajua mimi ndio baba ndio mama kila kitu. Unaniona tu.
Wewe ndio?
Mama baba.
Amadi unajua huyu jamaa?
Namjua from the beginning.
Baba. Unaona huyu? Hebu muangalie vizuri. Unamwona? Nashangaza na taa.
Karibu ndugu yangu.
We.
Hapa sit.
What's happening?
Umetaka hapa?
Ebu kwanza nipumzishe hii mzigo.
Amadi mtoe, mtoe.
Kazawadi. Umenichosha.
Mama yake ako wapi?
Acha tu, acha. Hiyo story kwanza acha.
Na unafungaje mtoto wewe?
Hiyo story acha kwanza.
Umefungwa na nani kwanza?
Nimefungwa na madha wa ploti hapo tu.
Eh.
Huyu mtoto kanisumbua bana.
Kwani mamake ameenda wapi?
Kababa.
Nikuuliza mama yake ako wapi?
Hebu nijaribu. Last time alinikataa nikiwa huko kwako.
Nipumzishe kwanza. Kazawadi umekuwa mzito siku hizi.
Hujamtoa? Hujamfungua?
Amefunga ni Asifu anafunga kuni bwana.
Kwani hujaibeba mtoto wewe?
Kama anafunga kuni.
Ni kama hujaibeba mtoto. Kababa, ya umechoka.
Karibu kitu ndugu yangu. Vipi?
Habari ya leo?
Niko salama sana.
Mko wazito kabisa.
Tuko poa kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uliniambia uko na mazuri.
Pia mimi lazima nishukuru. Hata kama niko na njaa.
Uko na njaa?
Kabisa. Lakini mtoto ako sawa, ameshiba. Fungua hivi nitolee maziwa iko hapa. Anazalia anytime. Kama nisumbua acha nikwambie. Unaona ile siku tulitoka hapa? Nilienda nikakasirika tena. Behind the cameras. Mwanamke nikagonga vizuri.
Ile siku umetoka hapa na yeye. Unajua tumekuwa na yeye huko kwa Mama Gift.
Juzi wakati ile pesa bana. Nilikuwa nataka kujua pesa iko wapi. We, vita ikaanza. Nikajaribu kui cool down. Nikajaribu nikabembeleza nionyeshe pesa kwenye iko wapi. We, ndio sasa nikaachiwa. Nimeachiwa ile kamzingo yangu nikaambiwa nitajipanga. Na mimi sinaona nimejipanga.
Alitoka nako? Alitoka akakuachia? Huyu.
Kuna siku mbili sijamuona. Simu hashiki. Labda ameenda kwa ule jamaa Mbusia. Lakini mimi niko sawa. Niko sawa. Hii damu yangu siachilii. Toto. Walikuwa wanasema ati wewe ni kamchina. Shame on them. Shame on them.
Shame on them.
Sema shame on them.
Hebu kuja baba.
Toto. Toto.
Hebu kuja baba. Last time alinikataa.
Akikukubali, ujue anapenda wageni.
Last time alinikataa.
Wah!
Asante.
Nikatoika smart.
Kumbe nilikuwa nimebeba hivyo.
Mm? Nini?
Ah, yaani bro.
Long time.
Mm.
Nimechoka.
Kakopoa sana aka.
Hii mwezi yote itakuwa ya kisirani.
Eh?
Hii mwezi yote itakuwa ya kisirani baba.
Karoshki.
Kababa.
Te te te.
Yeye anaitwa J.
Mbona ananikataanga?
Yule J mbaya. Si mzuri.
Eh? Utambeba ama nimwitie Bella ambebe?
Kuja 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 kuja.
Eh?
Ni huyu? Chape. Mwambie we. Mwambie we.
Mm.
Mwambie we.
Mm.
Mwambie we.
Buda.
Mwambie we.
Anyway, karibu sana.
Asante.
Niambie exactly kilichokuleta.
Naona unang'ang'ana kabisa.
Eh. Chukua hiyo weka hapa hivi juu. Chukua chini. Hapa hivi juu. Naweza tu. Ama anakunywa sai.
Kama anaweza kunywa. Unajua hata chakula yake sijui anakulanga nini.
Eh.
Lakini maziwa ndio kwa wingi.
So nambaia tu maziwa.
Hapa niko na maziwa.
Mm. Mawita Bix.
Tumatoke kiasi, Weetabix.
Unapea mtoto matoke. Unapea mtoto matoke.
Kidogo tu. Yaani ile kidogo ile.
Ile umefinya.
Ile nimefinya kabisa ikakuwa kama maziwa, yani isikuwe na nini?
Huyu unamkorogea nini?
Impurities.
Kuna ile kando na Weetabix kuna tule twingine inaitwa aje?
Kuna hii nini?
Sila? Celerax. Hiyo anasema Celerax.
Cerelac.
Mi sijui
Eh.
Niko nayo, hiyo niko nayo hiyo.
chochote.
Eh.
Nilikuwa nishajipanga nayo.
Sijui exactly but ni hiyo jina.
Niko na packet, niko na mapaketi mzima. Yaani hata akienda mimi niko sawa.
Okay. Ehe.
Buda.
Kilichokuleta basi kama uko sawa ni gani?
Mimi nasikia niko sawa, hata akitaka aende. Hiyo mwanamke kisirani bana. Wa.
Kisirani sana.
Mamako? Katanga naanza kulia.
Eh. Na mnapendana kweli?
Tunapendana, mwambie we.
Kuja. Kuja babangu. Kuja. Baba.
We, sasa Jay.
Mhm.
We.
Mm.
Maji hapa yamezidi unga.
Saidi gani?
Kuachia mtoto sio kitu rahisi.
So umesema uko sawa?
Niko sawa lakini siko sawa. Niko sawa lakini siko sawa.
Kiaje?
We, wacha tu niambie moyo niko sawa lakini physically.
Eh. Mhm. Shida iko wapi?
Physically niko sawa but emotionally naumia.
Mhm. Shida iko wapi?
Naumia. Mwanamke ameenda.
Mhm. Mama ya huyu sasa alienda kwa nini?
Mama ya huyu.
Aya ya ya, shika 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 mtoto.
Ni hiyo maneno tu ya DNA. Kuja kuja katoto, kuja kababa, kuja kuja kuja.
We.
Anakukataa. Hawezi kubali.
Kweli kweli.
Hawezi kubali.
Mi maboy nikataa mazee. Mi madem ndo unipende. Ah, kile kisichana changu nikikupea.
Oh, warembo? Warembo wanakubali.
Ai, kile kisichana changu nikikupea huwezi kushinda.
Huyu jamaa yangu atakangi maneno mingi. Mwambie we, we.
Mm, mm,
Mwambie mchezo hapana.
mm. Sasa tena unanitaka?
Najua kana miss mom lakini akaezi onyesha. Unajua nakapendanga, yani nashindanga most of the times.
Eh,
Kama hizi siku niko kwa nyumba.
eh.
Tunashindanga naye kabisa. Kwa hivyo amenizoea kuku.
Oh, oh, oh. Niambie lakini ati unasema uko sawa, uko sawa.
We.
Kuna kitu unasema hapo, unasema ukijirepeat sijakupata.
Nikasema?
Uko sawa, hauko sawa.
Niko sawa lakini siko sawa.
Mhm.
Niko sawa, niko sawa nje mnaniona tu natembea.
Oh. Mhm.
Labda nimeshiba lakini moyo unaumia.
Mm. Nini mbaya sasa?
Nakwambia mwanamke ameenda.
Mm.
Tangu nimuulizie ile maneno ya ile pesa yenye alikuwa anataka kukupea na wewe ukaikataa. Nimeachiwa shida. Sasa kama ningekuwa na hiyo pesa ningekuwa mbele. Eh? Sasa
Sasa baba gift yule. Aya kusema huna do.
nilikuwa nataka tutatue hii maneno once and for all.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa nataka tuongee na Mama Gift. Si unasikia alisema yeye hana shida na mtoto.
Mm. Mm.
Lakini mtoto ni wangu. Kwa hivyo ni kama Gift na Irene. Huyu ni watatu. Tena hata kimiaka wameachana vizuri. Unaona? 10 years, 6 years. Kwa hivyo Watakuwa wameachana tu kama na nini, hakuna mwenye atajua kama suppose ameenda kabisa, ameenda hata huko kwao.
Mm.
Si lazima tumrudishe, anaweza jirudisha, hata anaweza kuwa ameenda yeye mwenyewe.
Mm.
Sinaelewa hapo.
Mhm.
Kwa hivyo Mama Gift sijui kama alikuwa anaongea shingo upande
Mm. Mm.
ama anaweza, as long as mtoto ni wangu.
Mhm.
Mambo ya DNA mi sioni.
Na oh.
Hizo vipimo zenye nilikuwa mnasema sijui DNA, sijui mara ukimwi. Ukiangalia mtoto amezaliwa na mtu ako na ukimwi wewe. Muangalie vizuri. Strong.
Kwani mtu ako na ukimwi anakaanga aje ndugu yangu?
Tena wanamuita Mchina. Huyu ni Mchina kweli?
Eh?
Kababa?
Sisi hatujui ndugu yangu, wewe ndo unajua.
Sijali.
Sisi hatujui. Mm?
Nilikuwa natakaje?
Mm.
Muda unazidi kuyoyoma.
Mhm.
Naendelea kupata hasara.
Mm.
Sio kikazi, sio kimwili. Naendelea na kuumia bwana. Mimi nilikuwa nataka hivi tuongee na Mama Gift. Kama inawezekana. Juu huyu mtoto ni wangu kama wale wengine.
Siku sunge
Na kuna watoto wengine tumekaa nao. Kwa nini asikubali hata kukaa na huyu?
ungemkuta mwenyewe uende direct umkute mwambie unataka kuongea na yeye. Mbona umekuja kwangu mimi?
We, kuongea na yeye siku hizi ni balaa.
Kwa nini? Si she's your wife.
Kuongea na yeye, unaongea na yeye kidogo, simu ndio hiyo nini? Ako karibu hata nikimpigia akiwa nini bedroom. Tuseme kama mama hajalala, anakuja tu anaongea venye anataka juu. Anataka awajulishe kila kitu. Hata wewe ukiangalia hiyo ni poa. Ebu sasa ichukue, iweke kwa viatu zako sasa. Hiyo kitu iko sawa ikiwa hivyo.
Sidhani kama ni poa. Okay.
Unamuongelesha kama mzee wake, yeye anakuja public.
Mm. Mhm.
Anatangaza kila kitu venye namuelezea. Unaonaje hapo wewe?
Okay.
Je, naumia?
Unaona kama yeye anafeel iko poa, that means ako na reason zake za kufeel iko poa.
Lakini hawezi, si ulisikia yeye, hata yeye alisema yeye anaweza kaa na mtoto, si ndio?
Mm.
Anaweza kaa na mtoto, si ndio? Sasa ujue wewe umekuwa rafiki yangu. Hata kama tulikosana kidogo, umekuwa rafiki yangu, unaweza nisaidia. Nilikuambianga ukiamua kushika mavi, shike na mikono ngapi?
Miwili.
Yote, yote miwili. Kwa hivyo nataka tuishike tumalizie hii maneno.
Mm. So nataka kufanya nini?
Tuongee.
Tukaongea na Mama Gift tumwambie nini?
Wewe kama rafiki yangu, sijui venye utamuingia, but you make sure the parents are not around.
What? Kwani shida na wazazi wako iko wapi?
Kwanza hiyo Jumathe vile anawaka siku hizi. Ni kama hata akipata kamba anaweza ninyonga. Vile anaongea.
Lakini si your mom is right.
Sasa unamsupport.
Eh, kwa sababu she is trying to rectify your mistake.
To control, yeah, her family, si ndio?
Ana rectify makosa yenye inatokea kwa familia yake.
Hakuna makosa hapo, wewe ndio unaona makosa. Wewe ni mwanaume na unaona makosa bado.
Wacha niulize huyu ndio alikuona siku ya kwanza kabisa.
Kuwa na mtoto, kuwa
Huyu alikosea mara ya kwanza ama kukosea? Vile tu ulimuona, alikosea ama kukosea?
Nilikosea.
Yeah, mimi nitasema ukweli ulikosea.
Ulicheat bwana.
Niko peke yangu.
Since ulikuwa na familia ingine nje na hukuwahi mke wako.
Kwa zawadi tuko na wewe, tutashinda.
So you see,
So umesema mama yeye yuko wapi?
Sasa vitu zingine unaweza ambia mwana nini? Unaweza ambia bibi yako kama unaenda kuanya ama unaenda vitu zingine unatumianga akili, unatuliza.
kwanya kusema kuenda kwanya si mbaya, lakini ukiwa na mtoto nje lazima umwambie. You know watoto wata grow up, watakuwa kubwa. Wacha wajuane.
I was in the process, nilikuwa nakuja kumuelezea. Sasa una support nini na wewe?
Sasa na mbona sikukaruka?
Tumianga akili hata wewe unaongea nyamaza, hata ungeuliza. Sasa unamuuliza nini?
So kusema ukweli waanza kupayuka tu.
Ongea.
Na nimekubebea mtoto, unajua wafaa kunilipa pesa ya kuambosha.
Sasa ndio wale wanaume nachukia hawa. Hawa ndio wale wanaume nachukia hawa.
So jinsi umeniuliza niseme my ideas hapa kulingana nao, mimi nimekuelezea.
Makosa gani sasa? Makosa gani? Kababa, unatakaje?
Hadi
Unatakaje?
mwenda muone daddy.
My pride, my everything. Yes. Mi hata nikichukiwa, huyu ananipenda.
Sasa mbona ulibaki na mtoto? Si ungeacha basi mamake aende na mtoto?
Aende naye wapi? Eh? Nafikiria kulikuwa kuzuri wewe. Angekimbia naye wapi? Aende naye wapi? Mtoto wangu. My blood. Aende naye wapi?
Toto?
Ama niite Bella mchukue.
Unataka hii? Imagine hata sijui anakulanga chakula gani. Mimi najua maziwa, hizo Cerelac. Sijui kama kuna chakula ingine anatengenezewa. Lakini nitapata ujanja tu kwa wanawake.
Nilimwitie Bella.
Muite, hebu muite.
Bella.
Hebu muite, anaweza mconfuse tu juu ni mwanamke kama mamake. Ni nini? Toto?
Bella.
Nataka kulala nenda nini?
Toto. Enda kwa auntie. Nataka auntie. Auntie. Ah, Bella mambo.
Poa.
Hebu nishughulikie mtoto na kama
Poa poa.
uko sawa lakini. Lakini hawezi lia. Hawezi lia, kwa sawa. We, unangoja nini?
Nifanye nini?
Nataka uongee na Mama Gift.
Hey, we, unakuja aje kwangu niambie unataka niongee na Mama Gift? Sikuwa na heshima bwana.
Hiyo ndio haja kubwa sana. Hapana, sasa niko na heshima bana. Sasa kuna madhara gani kukuambia
We Amadi, umesikia kama jamaa ako poa? Ati we, siongee na Mama Gift.
Command. Kwanza sienda nafaa kuongea na yeye.
Sina.
Kwa hivyo nikuite honorable ama nikuite aje je?
Sitaki unisifu. Nataka tu niambie, nataka niite Mama Gift nimwambie nini na umeniambia saa ngapi nimuite, kwa sababu hujaniambia mahali popote.
Oh. We.
Wewe ndio umesema unataka kuongea na Mama Gift.
Mimi the best place to meet her ni kwa Director J.
Ehe. Why? Nyinyi watu wakubwa kumbukeni kwangu sana. Msitake kujiibisha kwangu. Pia mimi naona inakuwa vibaya wakati mnatoa siri zenu nikiwa pale.
Ama twende kanisani ama twende club, sijui tutaenda wapi. Lakini je, na prefer eh?
Hata kwa pasi bado mnaweza. Hata
Hapana, kwa pastor tuli nini? Kwa pastor hiyo ya pastor kwanza achana nayo. Tukimaliza hapa tutaenda kwa pastor. Unaona? Kwanza tumalize kwako nisikie venye atasema, ndio pastor ni yeye atakuwa next.
Okay, wewe unataka nini exactly? Hebu sema kitu imekuleta hapa.
Mimi nataka tuongee na Mama Gift. Umueleze, lakini hautamuelezea kama usimuelezee kama niko hapa kwanza. Utasikia kwanza, utampima kwanza. Kisha baadaye umwambie niko hapa, nataka kuongea na yeye. Then make sure wazazi hawako around ama hawako karibu. Unaweza mwambia songa songa kidogo aende kwa bedroom. Juu mama akisikia hiyo story hiyo. Eh? Okay, sijui kama atakubali kukuja, lakini mama akisikia hiyo story nakwambia atamuandama. Lakini afadhali akuje na baba. Baba ako sawa, baba at least nilisikia ana side na mimi, ananitetea. Ama unaonaje wewe? Ni advice. Juu huyu mtoto ataanza kukonda, mimi sijui chakula yake, anaendelea na kuumia. Na siwezi achilia damu yangu. Sinaona? Nakwambia hata usiku sijalala. Yeye hajalala. Ma no. Sasa unaonaje hapo?
So, the aim nataka kumpigia mamake ni arudi amchukue.
Mama Gift akuje tuongee na yeye, tuone kama anaweza kubali kwenda na mtoto.
Akuja amchukue mtoto ama.
Huyu si mtoto wa mwenye anataka the side chick ndio mwenye mtoto huyu.
Oh, sasa mama Gift yule.
Sasa alifukuza huyu side chick.
Huyu ni
Anataka kwa nini? Anyway.
wa Kamacha.
Sasa nikuulize, how sure are you? How sure are you Mama Gift atakubali mtoto si wake? Na ili hali yeye si tasa, ako na watoto wake.
Mimi sioni. Huyo mama hata kama anakuanga na makosa, huyo Mama Gift.
What happened exactly?
Mimi naona ni mimi ndio at least
What happened exactly ndo Kamacha cha mtoto wake?
ni vita. Nilienda kumuulizia juu ya ile pesa.
Aha.
Niko na maswali mingi yake. Ako na makosa mingi. Makosa imezidi hata imekuwa 10 times zenye niliacha Mama Gift nayo. Unashika hapo. Si ndio huyo Mbusia? Ndio huyo na yule sister yake. Ndio huyo ile pesa anakuonga. Ndio huyo DNA. Hai! Na bado.
Sasa ushaona kupakua kula chakula cha hoteli ni hasara kuliko cha nyumbani.
We.
Amadi, jika unanielewa.
Je, unanicheke. Venye unaongea ni kama ananichekelea huyu.
Nakuelewa.
Simchekelei huyu ndugu yangu, lakini alifanya upumbavu kufanya kitu kama kile.
Anakuambia bibi.
Yaani tu sijui niko kwako, ukifika kwangu nitakuelezea.
Hapana ndugu yangu. We are all, sisi hapa ni wanaume.
Okay, naona imekuwa tit for tat kwa maneno.
Hapana. Shika sina ubaya na wewe.
Acha nikusalimie juu niko kwako na zakataa uanze uende ukuja na silaha.
Nimekuletea huyu jamaa hapa kutoa nje mbio mbio.
Huyu.
Wewe anaweza kutoa toa mbio mbio. Usidharau mwili.
Unaweza?
Mbona unacheka?
Kwa sawa wewe.
Eh?
Hiyo tuachie hapo.
Eh?
Hapana.
Kulikuwa na jamaa fulani mwingine hapa anaitwa Ezekiel, sijui kama ushaimuona mahali. Alitolewa nje mbio na huyu jamaa sana. Lakini nafikiri
Kama si mchezo. Kikarate ama kinguvu tu natumia nguvu.
huyu
Tunakwambia ukweli, ukikataa kusikiza ukweli, ukikuwa panda juu then hapo ndo pia we all go, tunaenda juu wote pia.
Tunaenda juu wote. Mimi nitaenda chini basi. Nitakuacha juu peke yako.
Okay, ni sawa. Ukikwenda chini pia tutaenda nawe chini.
As long as I know my makosa.
Okay.
so umesema ni Mama Gift unataka nimwambie nini?
Si, nilichapana bibi akaenda. Mama Gift.
Unajua unaongea ni kama siku wewe unapata huyu jamaa kweli?
Mimi simuelewi hata.
Hata mimi.
Totally, totally. Anataka kumpiga mama Gift akuja achukue mtoto ambaye si wake, sio? Na kwanza before umesema huwezi taka damu, huwezi acha damu yako iende.
Sasa wewe kama wewe sasa wewe kama brother sasa unataka niendelee na kuumia na mtoto nikaa na yeye niko na familia pale. Si afadhali nichukue huyu nipeleke hapa na nikae hapo, nikae na wao wote.
Sasa unajua
Na hii nyumba ingine nifunge pia. Ala?
according to the law mtoto anafaa kukaa na mamake up to 18 years. Sasa wewe venye wewe mama kama chali kwa nendo, si ulisema hauwezi acha aende na damu yako.
Kwa hivyo akae.
Sasa si unaona unaanza kuteseka, ulikuwa unataka kwa ubaki na mtoto mtese na huko unajua cha kumsaidia.
Kuna maswali ya ujinga wewe. Anyway.
Okay.
Akona maswali za ujinga ama hutaki kujibu? Si mjibu tu.
Unajua hujai kabiliwa na maisha. Hujai patana na maisha vizuri wewe. Pia wewe inaweza kupata. Na ukose mtu wa kukusaidia. Acha hivyo naona je.
Kupata maisha gani ya kuwa na familia mbili ama hiyo ndo na
Ukue kwanza venye nakuona wewe utakuwa na watatu wewe. Kesi yako itakuwa kubwa kuliko hii yangu.
nikiwa na watatu ndio si vibaya, si vibaya.
Sikulaani, lakini you have a long way to go.
But kukuwa nao watatu unawa control aje? Unawahusisha aje wao watatu wote?
Okay, good.
Yeah.
Sasa umeongea hapo. Umeongea. Na mbona wanga na wa control and then unajaribu sijui kutenganishwa na wao. Vita ndio hiyo imekuwa kwa nyumba. Mambo ya DNA hata sikuwa naitaka mimi. Sikuwa hakuna mahali nitaje DNA mara ya kwanza. But they insisted nifanye hiyo DNA. Mbona? Na mimi najua mtoto ni wangu. Lakini kwa ile nini pilika pilika za hapa na pale, we kumbe huyu mwanamke sio mzuri. Amejivalia ngozi la kondoo. Na ni yule mbwa mwitu. Tukaenda tuka sanitize simu yake. Kwenda kusanitize, acha nikuelezee juu hii story ndio ukiongea au ujue chenye naongea sawa?
Make it brief. Mimi nitakuelewa from the
Aha. Sasa tukapata my wife, she's my wife, okay? Ako na mpango mwingine. Sasa yeye nimemweka mpango wa kando, alafu na yeye amejipangia tena. Unaona? Nimemweka mpango wa kando, lakini amejipangia pia yeye. Kuna mtu walikuwa wa meet. Nakumbuka ilikuwa last Thursday walikuwa wapatane. Thursday kama hii ya leo walikuwa wapatane mahali.
It's okay. Ni sawa, mimi nimeshakuelewa.
But Jay akanisaidia kuenda mahali. Tukiendelea hivyo after hiyo sanitization tukakuja tena masista sistake ule sister mdogo mwenye nimesomesha ndio huyo kwa nyumba. Wananitusi mimi, wanasema nimeachilia. Wanaongea Kiganda. Sasa unajua Kiganda? At least unaweza nisaidia, ni kama Jay alikanyagia stories zingine. Unajua sitaki kuulizia kila mtu ama Waganda.
Mimi sijui Kiganda.
Kuna mabeste wangu Waganda lakini sitaki wajue ile shida niko nayo ama napitia. Unaelewa?
Sijui Kiganda mimi.
Hujui Kiganda? Unajua lugha gapi wewe?
Mimi najua Kiluhya, Kiswahili na Kizungu na Kifaransa.
Aha. Wa kadi wa chant. Sawa, hiyo ni mzuri.
Okay, mimi nimeshakuelewa.
Nilikuwa naona kama unaweza nisaidia hiyo Kiganda juu ni kama Jay kuna kitu alikanyagia.
Ile kanyagia nini? Nini exactly? Si useme hapa tuseme.
Kuna almost 3 verses walikuwa waliongea 3 to 4 waliongea Kiganda hapo.
Nikuconnect saa hii na jamaa saa hii anajua Kiganda akuelezee hiyo, akutafsirie kila kitu.
Kwanza tutatue hii.
Eh.
Nitaamini tu venye uliniambia. Alisema sijui watoto wao nini, I mean wazazi wangu wako chini sijui nini nini.
Waliongea tu negative kukuhusu.
Wakunihusu.
Eh. Na kuhusu all the characters wenye wako hapa, mimi, nani na nani na nani, kila mtu.
Hata fadhi.
Everybody. I don't think kama waliongelea baba yako sababu your father was not around. But waliongelea your mom and nani na nani na nani. But waliongelea baba yako juu walisema wazazi wako. So
Na si naona huyu mwanamke ako na makosa mingi wewe. Hata akienda siaende, kwani anaenda siaende.
sasa unataka nini? Unataka mama Gift. Mama Gift umwambie nini?
Mimi nataka mtoto apate usaidizi kutoka kwa Mama Gift.
Kutoka kwa nani? Aje?
Mtoto atakuwa ni wangu. Atakuwa ni third born in my family. Then mimi nitajua kama nitaenda huko na hii nyumba ingine nifunge ama hizo vitu zote niuze kwa mali mali. Kuna mali hapo ya almost half a million. 500,000 zimelala hapo, acha nikuambie. Sijui kama unaweza value.
Niliona iko. Ni sawa basi, si mcall basi niongee naye.
Ba tutumie simu yako, yangu ya chukuangi. Tutumie simu yako tafadhali please.
Magift si mbaya hivyo.
Tafadhali. Mimi nitaongea na yeye tu, si ati in between.
Tuongee naye. Ni wewe unaanza na ama ni
Ni wewe unaanza. Juu mimi nikianza akisikia sauti yangu hata simu anaweza ingonganisha chini.
eh.
Tafadhali muongeleshe.
Madi.
Acha nini?
Uliza huyo jamaa maswali hapa nikichukua simu.
Kwambia bro, maisha ni gumu.
Maisha si gumu, wewe unafanya. Unajua acha nikwambie kitu moja. Unasema ulikuwa na Kamacha umemfanyia mpango wa kando na alikuwa
Sikuwe mzuri kuliko Jay. Unajua Jay ni kama ananigonganisha bana.
yeah, mi sio mzuri, mi sitakangi kuwa mzuri. So you see, Kamacha pia alikuwa anakucheza nje. Sasa unajua huyu demu ameona
Nimejua juzi mimi sikuwa najua. Mimi nilikuwa najua niko na mpenzi.
ana future, ana future na wewe. Kwa sababu umemweka mpango wa kando, hujamintroduce, hujamfanya mke wako. Sasa naona unamwastia time, ndio maana akaamua kwenda nje maybe.
Hapana, usione.
Eh?
Okay. Bibi yangu ndiye anaweza muita mpango wa kando. But to me, she was my wife, okay?
Si umeniambia hapa that alikuwa mpango wako wa kando na pia aka
Sasa unajua lazima nikwambie venye unaongea, lazima nikwambie hivyo. Nikwambie ni mpango wa kando ndio utosheke wewe. Si najua, si wewe umesema hivyo. Nimekuambia mpango wa kando ndio utosheke. Tusonge mbele haraka.
It's okay, sawa.
Juu wewe hutaki kusikiza venye nakuambia.
So in short uko na wake wawili. Uko na wake wawili.
Eh, si ndio hapo sasa? Weka uzito.
Haina issue. Kuwa na wanawake wawili. Hadi kwa
Na ukumbuke unaweza ongelea pia au kuwa na wawili. Eh.
wawili ni kidogo. Kwa maana yake kwa Biblia imesema itafika wakati watakuja saba.
Wa?
So no need ya kuwa nao saba hao hii wakati, kwa sababu amesema itafika wakati, sio hii wakati sasa. So just kwa dini yetu, wewe si ni Mkristo. Mkristo inakubaliwa kuwa na mke mmoja, sio?
Na ukai kujua hiyo neno la Mungu hivyo.
Kwa nini? Kwa sababu ya kichwa yangu. It's okay.
Unajua ukiendelea hivyo utakuwa pastor. For sure.
Amen.
Hata wewe unaweza kuwa mzuri kuliko hebu endelea. Unaweza kuwa mzuri hata kuliko je.
Kuliko mimi? Ni sawa.
Watakuja saba lakini umesema mimi niko wawili, niko kwa hivyo bado nangoja watano.
Sijamaanisha, nimesema itafika wakati, lakini si hii wakati. Maybe wakati wa vizazi vya watoto wetu ndo watakuwa na.
Nilikuwa na saba. Generation, seven generation.
Yes, not this our generation, yeah. So you stay with your wife, one wife. Tosheka na hapo hivyo. Sa hakuna haja kwenda kumfanya mke mwingine, msaa mwingine kwa mpango wako wa kando, unamwastia tu time na unajua utamuoa.
Anachukua.
Bado inaita. Mamake.
Yes,
Mamake Gift eh?
yes, nakusikia.
Vipi?
Poa sana, niambie je?
Unaendelea aje?
Tuko fiti.
Eh?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa?
Eh.
Ah, tumekumisi huku tukaamua tukupigie simu leo.
Mmefanya vizuri sana. Nimefurahia.
Asante.
Eh.
So nilikuwa na maneno mawili matatu.
Eh.
Nilikuwa nataka kukuuliza, sijui kama ni impossible ama ni possible, you'll take it the way you'll take it, I don't know.
Sema nini?
Hello?
Ala, niambie.
Ya, nakwambia kuna nani? Baba Gift
Aha.
ako hapa kwa ofisi.
Ati Baba Gift kwa ofisi?
Eh, hapa kwangu.
Eh. Ai. Nini? Tena?
Na anadai favor kutoka kwako.
Ati anataka?
Favor kutoka kwako.
Baba Gift anataka pesa kutoka kwangu.
Eh.
We, kweli hii dunia itajionea mambo. Pesa kaa gani hivi sasa?
Anataka, okay. Nakwambia nini? Anyway, ako na mtoto amekuja naye hapa.
Ati mtoto?
Eh.
Amekuja na mtoto hapo?
Amekuja na huyu mtoto, ule mtoto wa Kamacha.
Eh. Na Kamacha mwenyewe wako pamoja?
Ni kama after ile siku vile kulienda, ni kama kweli haiko pamoja.
Eh.
Juu amekuja hapa amefunganishwa mtoto, amekaa kama mama anaenda maternity.
Eh.
Eh, amejifunga hapo juu.
Kumbe ilikuwa serious hivyo.
Eh.
We.
Sasa
Sasa nataka nimsaidie aje? Mimi nimlelee mtoto ama nataka nifanye nini? Nimpelekee mtoto clinic? Nai.
hebu acha akwambie mwenyewe, ndio huyu hapa.
Hello.
Hello.
Mambo mama ya watoto wangu.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Vizuri. Sasa kama jeno ulikuwa unataka.
Acha, mbona unaniharakisha hivyo? Unaongea ukiwa wapi lakini? Hello?
Ma'am.
Wacha. Sasa unaita mamu wa nini?
Kama anaongea Gift.
Unaita mamu wa nini? Hebu songa songa. Enda kwa bedroom tafadhali tuongee. Please.
Shakani yenda ni bedroom. Ndabi shakanda bikira. Hello?
Na kuenda bedroom naku.
Kwani chauti cha asili kwa ndombo awina Kamacha we.
Hapana.
Ndondaria.
Hapana, si ati tunataka kukuua. Hebu enda bedroom ndio tuongee tafadhali, my dear.
Sasa kama ni nini ya ndia no kile ma'am. Daddy. Sawa.
My sweetheart.
Ala? Kobita masito asiye. Ndio ndwenda.
Nakue. Alafu
Mm?
nilikuwa nakwambiaje?
Mm.
Sikuje kwa J. Kuna story nataka tuongee. Hello?
Ati nikuje kwa J?
Kuja kwa J. Kuna story nataka tuongee na wewe.
Mbona hujakuja hapa kwa nyumba tuongee hapa?
Hapana, sasa unajua, sasa hapo kwa nyumba unaona father ndio huyo, mom ndio huyo na ile vita yake. Sasa tutasikilizana lini?
Sio ndio waheshimu wazazi wako, ndio maana unaona unawaogopa juu waheshimu. Mimi juu nawaheshimu, si unaona bado niko na wao.
Mimi nakuanga na heshima hata wewe unajua. Hata kwako bado.
Lakini umepungua siku hizi, siku hizi una adabu.
Sina adabu aje my dear na wewe.
We,
Kwako lakini
kama umetuma na Kamacha unifurute ndio munitie wakora kwa njia.
nakuuliza saa hii umesonga kwa bedroom?
Kwa bedroom niambie ulikuwa unataka nini?
Oh, nilikuwa natakaje?
Na usiniombe pesa, sina pesa.
Ukuje
Eh. Sina pesa.
uongee through this director.
Ah.
Sijui atakuwa witness ama atakuwa ni inaitwa nini? Nipatanishi lakini
Ah.
hii ni kitu kidogo tu, kuja tutatue.
Ah, mimi sikuelewi. Sikuelewi wewe.
Huyo mwanamke sumbua hata sijui ameenda wapi tangu ile siku. Yako na 2 days sijamuona na ndio nilikuwa nataka tuongee tujue.
Au ndio umejua nisumbue siku zote ulikuwa unakanisha unaambiwa nisumbue kumjua, sasa ndio umejua nisumbua. Sasa amekuachia mtoto.
Unasemaje wewe? Niko na hata nimefungwa na mama wa plot hapo nje nikafungwa kama mama tu, lakini sikuwa naibika juu mtoto ni wangu. Sasa ningefanyaje?
Tasonga songa na huyo Mchina, mbona usimlete hapa kwangu, sitaki chiwawa zangu umchinjie.
Oh my God. Sasa unaita mtoto mchainana?
Eh, ni Mchina, mimi naweza mchinjie uchiwawa wa Gift alete shida.
Nikuulize huyu mtoto wetu, hebu tuseme sasa, assume sasa ni damu yangu, si ndio?
Hiyo sasa ukamwambie. Mm.
Ni damu yangu.
Ah.
Kuna watoto tumekaa nao kwa nyumba tukasomesha tukamalizia kila kitu tukaadopt tukamalizana na wao. Sasa huyu na ni wangu ndio.
Wewe niambie chenye unataka.
Ama eh?
Unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka ukuje tuongee.
Eh.
Mtoto akae mahali pa kukaa.
Wacha niongee na dadi kwanza.
Eh? Dadi tena.
Wacha niongee na wazazi kwanza.
Dadi tena.
Nikuje peke yangu nikikufa.
Uliwa na nani? Na ni mimi. Najua yako hapa. Na jamaa mwingine hapa anajiita Mbaonza.
Ah. Acha hebu pea Jay simu.
Lakini unakuja, hebu kwanza kabla sijampea, unakuja please my dear.
Pea Jay simu.
Ui. Hata anijibu aniambie kama anakuja ama hebu ongea naye.
Mama Gift.
Mbembeleze tu.
Je, nakuuliza naweza kuja.
Mbembeleze akuje.
Uko sure niko safe kweli? Huyo mtu anaweza kuwa ametumwa na kama hata nitoke kwa nyumba. Sasa najua hata siwezi toka na gari, labda nikuje na Uber juu bado ninaogopa.
Nafikiri iko safe hapa.
Eh?
Siko peke yangu.
Eh.
So I don't feel nini, we kuja tu.
Sawa, lakini hapa kwa nyumba itabidi wacha niite Uber alafu nikuje.
Ati amesema anakuja na father.
Sitakosa mtu wa kunileta. Sawa, wacha nikuje.
Sasa unaweza ambia maybe your mom ukuje na yeye tu.
Mama mwambie story, hawezi kuja.
Hapana, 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 hapana.
Acha nione dad kama atakubali. Afadhali dad ataelewa kidogo. Acha ni mama hawezi taka kusikia story zinakuja huko.
Usiite mama hapa. Usiite mama tafadhali. Please, please. Kama unasikia. Unajua mama? Hapana, usimuite.
Acha tusikie.
Okay, hata yeye anaogopa mamake. Lakini huyo ndo ako right. Unajua babako anakusaidia. Sawa sawa, wewe kuja na mwenye utakuja na yeye basi.
Dadi amekubali, amesema tukuje tuangalie ni nini. Acha nikuje na dada.
Amekubali? Okay, sawa sawa basi.
Haya.
Unasema unakuja? Na father?
Yeah. Fadhi yako sawa?
Je, nataka tu summarize ile maneno hapa.
Gani?
Mimi sitaki leo ikuwe siku ya vita.
Hata mimi nimechoka na vita zenu. I want to relax.
Je.
Lakini unajua wewe na Kamacha, mi hata vile uliniambia unakuja nikafikiria mnakuja, vile uliniambia tunakuja. Nilifikiria unasema unakuja na Kamacha. Nikaambia ndugu yangu hapa akue karibu. Namjua. Eh?
Nakwambia huyo mwanamke hata saa hii akijua tuko hapa, hata kama ako mbali aje, anakuja. Si ati anaongopanga, si unamuelewa tu. Hiyo ni drama queen. Unamuelewa.
She's your wife. Si unamwitanga hivyo?
Ai, siku hiyo amekuwa drama queen. Siku anajua hiyo maneno.
Eh?
Alikuwa amekaa kabelengea vizuri kwa nyumba. Drrrr. Unakaribisha na kadance kiasi.
Kakiganda anapiga magoti akikupea chakula.
Imagine.
Eh?
Watu hugeuka. Watu kuwa vigeugeu bro. Watu hugeuka.
Eh.
Ndio ulimfanya kwa hivyo.
Siwaombee hivyo.
Enda alimfanya kuwa hivyo.
Yeye alimfanya ukakwa akageuka.
Aki Jason mnashingi maisha poa.
Kwa nini?
Hey.
Kwa nini?
Unajua hii yangu ni mwimba ya kujichoma tu. Usiniambie pole.
Eh.
Mtu akiamua kukaa na I wish, unajua kama ningekuwa na pale kwangu pale pale. Ningekuwa mbele zaidi.
Sasa ungekuwa hapo.
Kifedha, kiafya, kila kitu.
Lakini afya bado uko sawa. Si unaona kitambi?
Ah, niko sawa aje hii.
Eh?
Sinajuanga mshipi.
Eh.
Vile unajifunga mshipi ndio unajuanga ama ukanyanga ile kipimo inatembezwa huku ya nini?
Eh.
Hiyo inalipangwa 5 bob.
Ya 5 bob. Ni 5 bob ama ni 10?
Eh, hiyo 510. Nilikuwa na 98, saa hii nakwambia niko sijui kama 98.
19 si ni overweight. Afadhali hapo 70.
Ah, nimepunguza hivi.
Alafu
Drrrr, hiyo ni kama hata sio ni ile curve ile.
sasa iko ngapi?
Eh?
Sasa iko ngapi?
92 bana.
Sasa iko 92.
Yaani kwa lakini nikirudi pale najua zitaenda hata mpaka 100.
Huyu anatuenjoy. Anza kwa 92.
Si labda nikanyage.
Sasa nisiongelele.
Unaweza nibeba? Mimi ukiniangalia hivi niko na kilo mingi bana. Ukiniangalia hivi niko sawa. Naweza wainua nyinyi wote wawili.
How do you know? Guys, let's wait.
Niko na wiki moja sijacheka wallahi.
Walai. Cheka kabisa basi.
Ai. Nikicheka na kilio inakuja.
Eh.
Wewe
So, JJ, you can cut the video. Let's wait for Madam Gift, Mama Gift. Tuone kama atakuja. Kama hatakuja, Ndugu yangu utawekelea viraka kwa suruali ukienda.
Hawezi kosa kukuja.
Hiyo unajuanga hiyo msemo?
Tufunge.
Msemo.